Haya, mtazamaji wangu, tubadilishe gia kiasi, tuangazie maswala ya siasa. Naibu wa Rais William Ruto ameshikilia kuwa ahadi ya kinara wa ODM Raila Odinga kuwapa Wakenya wasiokuwa na kazi shilingi 6,000 kila mwezi ni hatua ya kudhalilisha Wakenya maskini wasiweze kujiimarisha kimaisha. Hata hivyo, Raila Odinga ametetea ahadi hiyo akisema kuwa wakati umewadia kuwanusuru Wakenya wanaohangaika bila ajira nchini. Mwanahabari wetu Vincent Oduor ana mengi zaidi.
Harambee! Harambee!
Wikendi hii naibu wa rais William Ruto aliendeleza ziara yake ya kupigia debe azma yake ya urais jijini Mombasa. Na ni hapo ndipo Ruto alipokosoa mpango wa kinara wa ODM Raila Odinga wa kutoa shilingi 6,000 kila mwezi kwa wasiokuwa na kazi nchini. Huku Odinga ambaye alipeleka kampeni zake huko Isiolo akishikilia kuwa mpango huo unawezekana, kwani unatendeka katika mataifa mengine duniani kama Marekani.
Tunaleta ile inaitwa kwa kimombo Social Protection Program. Kila jamii ambaye hawana mapato watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi.
It is not about handouts. Handouts is a very demeaning exercise. You cannot tell the citizens of the country that the plan you have is on a trickle-down, handouts-driven agenda. Munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi?
Umuhimu wa kuimarisha uchumi na kuepukana na suala la kutaka kubadilisha katiba ulikuwa kauli mbiu katika mkutano wa naibu wa rais uliohudhuriwa na viongozi wa wafuasi wake nje na ndani ya pwani.
Tunamwambia hustler hataki handout. Hustler anataka akuwe empowered na afanye kazi mwenyewe.
Na mimi nitamwambia William Ruto aje kuhakikisha katika mwaka wa kwanza tumepeleka chini the cost of living by removing all unnecessary taxes that affect the price of food.
Odinga ambaye wikendi hii alikuwa mjini Isiolo katika msururu wa ziara zake sehemu tofauti nchini kupigia debe azma yake ya urais, ameshikilia kuwa wakati wa mabadiliko umewadia. Vincent Oduor, NTV.